Mchawi.
Mjakazi wangu,
Malkia,
nimeota ndoto mbaya, tena mbaya sana kwangu mimi, inanitisha na ninaogopa.
Malkia, shida nini? Ni ndoto gani hiyo uliyoiota? Au kuna mkono wa kichawi umepita katika ndoto yako Malkia?
Hapana, nimeota Mwasi kashakuja kwenye hii himaya na ni mtukufu mkubwa sana. Mimi, Sara, wote tumempigia magoti tunamsujudia kuwa kwamba ni kiongozi wetu.
Mwasi kaingia kufanyaje tena katika himaya yako mtukufu?
Sijajua, hili ni fundo la siri. Natakiwa niende kwa mtabiri Kizigo aniambie kila kitu, kwa sababu nikimwambia tu babu ananificha. Nahisi kuna siri nzito ipo na sijui. Twendeni, fanyeni haraka mnipeleke kwa Kizigo.
Sawa mtukufu wangu.
Mdogo, ili niweze kukupatia huo uchawi na nguvu zako zirudi kama ilivyokuwa zamani, unapaswa urudi na mimi kijijini ili twende sote tukalipize kisasi kwa Makabichi. Lakini pia haupaswi kabisa kwenda na watoto wako, kwani ni hatari sana kwao.
Tamara, mimi binafsi kwenda kwenye kile kijiji siwezi. Siwezi nikarudi kwenye kijiji ambacho kina mila na tamaduni za kishamba sana. Hilo kwangu ni kitu ambacho siwezi na sintoweza. Lakini pia unapaswa utambue kwamba mimi ni imamu wa msikiti mkubwa sana hapa mjini. Na katika huo msikiti mi maisha yangu yote ninayoishi hapa ninapiga pesa. Kwa swala la kuweza mimi kutoka hapa niende kijijini na niuache msikiti ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama wewe unataka kwenda, nenda wewe kama wewe, lakini siwezi kurudi.
Ba mdogo, kama hautakubali kuondoka na mimi kijijini, basi sitakupatia chochote kile. Nitakuacha uendelee kuteseka kama unavyoteseka siku zote.
Sasa unafikiri kwangu mimi hicho kinaweza kuwa ni kitisho? Yaani niende nikaangalie uchawi alafu niache maisha yangu hapa? Maisha ambayo yananifanya mimi niishi kwa amani, maisha yananifanya nipate pesa. Nisikilize. Kama umekuja kwa niaba ya kunipa uchawi kwa masharti ambayo unataka wewe, mimi binafsi sipo tayari. Unaweza kurudi na uchawi wako.
Sawa, maamuzi ni yako.
Mchawi. Astaghfir, astaghfir, Imamu mchawi. Astaghfir, astaghfir.
Bibi, mwache huyu Ozi aondoke, mwisho wako umefika.
Mishi, usike kujiamulia mambo. Huyu mimi ni mtoto wangu na lazima alisi mikoba yangu.
Urithi bora ni elimu bibi, uchawi ni utumwa tu.
Mama, hivi ni kweli ulinizaa au uliniokota wewe? Maana umenifanya niishi maisha magumu sana. Niache niondoke. Una roho ngumu wewe mwanamke. Na sitokaa nikuje nikusamee kamwe na kuchukia.
Odo, nenda kwa sasa, unatafuta sana. Hauna uchawi tena. Anaua kwa upanga na yeye atakufa kwa upanga.
Habari yako mtukufu Kizigo.
Mtabibu wangu kasema hataki kuona mahali hapa, hivyo basi naomba muondoke haraka sana.
Ngatitwa, unavyoongea na mimi jitahidi kuongea na heshima, kwa sababu usifosi uone upande wangu wa pili. Na nimekuja kiustaarabu kwa sababu nimekuja na shida ya kuonana na Kizigo, nina shida na yeye ya kuongea na wewe, sio wewe kibaraka.
Narudia tena, mtukufu wangu kasema hataki kuwaona, hivyo basi kabla sijatumia nguvu, naomba mrudi mlipotoka.
Acha kupaza sauti yako.
Tumekuja kiustaarabu Ngatitwa, ila nikiamua kukufanya kitu ninachotaka naweza. Hauna hata robo ya nguvu kunifikia, kwa hiyo usinifosi. Kizigo, naondoka.
Action.
Nitanunua mimi na vilago.
Tulia bana, tulia. Vipi wewe unaenda wapi kwanza?
Wewe.
Wewe tulia bana.
Hebu tulia basi wewe mzee, mbona hivyo?
Wewe vipi mbona unakuwa hivyo? Wewe sasa hivi ni zamu yetu, umetutesa sana wewe mzee. Huyu ametutesa huyu. Vipi mwana?
Kinoma.
Vipi nimetoka?
Hapo umekaa fresh.
Chukua kanzu.
Kwanza nipe huu mfuko ngaweke matunda. Usi mfuko kaficha huu tumbo hili.
Bwanyenye huyu. Chukua kanzu bwana, vaa tuondoke.
Okay, nipe kanzu basi. Nipe kanzu mwanangu nivae.
Afu wewe.
We unatupandikishia sisi?
Afu msione kama mimi nimekaa kimya mkaona kama ni mjinga, sawa?
Wewe unatupandishia?
Mbona tukolomea? Watu kolomea? Eh?
Una chale moja, chale zote zimefutwa bado unajeuri kutupandishia sisi? Sisi wenzao tunaweza tukayayuka hapa. Wewe unaweza kuyayuka?
Hawezi huyu tutamuibia nyeti.
Chukua, chukua.
Au numuibie nyeti niondoke.
Nyeti mwachie sasa watoto wake atawala vipi? Chukua kanzu.
Nipe kanzu mzee.
Kafika. Vipi na wewe binti? Kila sisi tunapokwenda wewe unatufatafata mjomba. Kuna shida gani? Ushatupa mabawa, acha turuke bwana. Disco vumbi.
Nimewapatia nguvu ila mnaitumia vibaya. Nauvua hizo nguvu leo.
Shika kwanza. Nguvu gani? Nimemrudisha kofia yake ile.
Nawaacha tupu na kuna mwenzenu anakuja, mtaondoka naye.
Sehemu gani tena hiyo jamani? Na wewe kila siku unatuzurulisha tu. Tumerudi mtaani tunajimbulimbui sasa, ndio?
Sasa hapo sisi tumekosea nini? Huyu baba huyu ndio tabia yake kutesa watu. Leo sasa hivi zamu yake na sisi kidogo tumpe shughuli.
Alimkamata makende huyu.
Sio hapo tu wewe mwenyewe bwana alikuwa na shingo huyu.
Mimi mwenyewe aliniua humu.
Huyo.
Kafika.
Sasa mama naye anawanga au mchana kwa upe kweli anawanga jamani. Mambo gani tena hayo?
Hii dela au kanzu? Kazi.
Babu, nenda kaswali, na hiyo itakuwa pona pona yako.
Malkia ya kichawi, ni nini hichi ninachokisikia na kukiona? Mbona kama nimeanza kuogopa? Turudi tulipotoka, malkia wangu, turudi.
Kaza mtoto wa kiume. Hii ni ishara nguvu za Malkia Juli zimeanza kuachiwa. Vita sasa imeanza, ni ubaya ubwela. We vipi? Yaani Malkia anabaki nyuma, we kibaraka unatangulia. Vipi sasa? Nitakufuta kazi. Watu wanaitaka hii kazi ya kukaa nyuma yangu, alafu wewe unaleta leta zako hapa. Pumbavu mmoja.
Mwanangu Ozi, hukuyapata malezi ya mama mwanangu. Mimi sikuwa mama bora kwako. Nisamehe mtoto wangu, nisamehe mwanangu, nisamehe. Nimejua makosa yangu, siwezi kuishi, siwezi kuishi. Hapana, sistahili tena mimi kuishi. Utanisamehe binti yangu, utanisamehe binti yangu, siwezi tena kuishi. Najutia, najutia kwa kila kitu, najutia mtoto wangu. Hapana, sistahili kuishi, siwezi kuishi. Mimi sio mama bora kabisa.
Imamu mchawi, Imamu mchawi, Imamu mchawi.
Wahenga walisema utu uzima dawa, lakini huo utu uzima ukizidi unakuwa sumu. Tamara mwanangu, mimi naamini mpaka umefunga safari kutoka kijijini na kuja hapa, ulikuja kwa nia njema kabisa, na ni dhahiri kabisa una nia kunisaidia. Mimi binafsi nikwambie kwamba nipo tayari, nipo tayari kuongozana na wewe kutoka hapa mpaka kule kijijini, ili niende nikalipize kisasi juu ya mama Kabichi, kwa sababu bado sijasahau madhila alionisababishia mama Kabichi, bado sijasahau machungu, dharau na kejeli ambazo nilizozipata katika kile kijiji mpaka kuamua kukimbia na kuja huku. Nahitaji tuungane, tuunganishe nguvu ili niende nikalipize kisasi juu ya mama Kabichi. Nimechoka kudhalilika, nipo tayari.
Umenifurahisha sana ba mdogo. Nadhani sasa tutaenda sawa. Na mimi niko tayari kukupatia kila kitu kilicho chako ili urudi kuwa na nguvu zako kama ilivyokuwa zamani.
Imamu mchawi, Imamu mchawi.
Kakubali twende Kakoso, kakubali twende. Kakubali twende Kakoso, kakubali twende. Kakubali twende Kakoso, kakubali twende. Kakubali twende Kakoso, kakubali twende.
Astaghfir, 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 astaghfir.
Mama, usinitanie bwana mama. Mama, mama. Shazad, ongea na mama yangu. Mama, mama. Shazad, mwambie mama yangu amke. Shazad, mbona hasemi kitu? Shazad hazungumzi. Mama, mama. Mama, mimi Rozi mwanao. Mama, mimi mama Rozi, amka. Mama, mama, amka tuongee mama. Mama, unaniachaje hivi kirahisi? Hawezi kufa mama. Mama yangu amke. Mama, usinifanyie hivyo mama, nimekusamehe. Mungu, utaenda kumwambia nini mama?
Rozi mwanangu, nisamehe sana mwanangu, ila haya yote ni malipo ya niliyoyafanya na kutakia maisha mema binti yangu. Na pia mimi niko radhi kabisa wewe uolewe na Shahzadi. Ili wewe uwe huru, ni lazima mimi nife. Nakupenda mwanangu, ni mimi mama yako mpumbavu.
Mama, bado nakuhitaji mama. Mimi nitaishi bila mama.
Kwa majina naitwa Mwasi, wengi wenu mmenizoea kama Mwasi Kakoso. Jamani, nipo hapa mbele yenu kwa kuwaomba mnisapoti tunzo za Kigamboni Awards. Kama hauelewi mfumo ulivyo, unaingia Google, unaandika Kigamboni Awards. Hapo ukishaingia inakuelekeza sehemu ya kuchagua msanii wako pendwa unayempenda, utaandika Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso zitakuja category nyingi. Kula zinaanzia 10 kwa shilingi 1000 kwa bei ya Tanzania. Lakini ukiwa nje ya Tanzania utabonyeza namba 2 ambayo inakuletea kulipa kwa kadi. Jamani, nipigeni kura kwa wingi ili nipate kunyanyua tunzo. Na hapa mbele yangu ni wasanii wangu, watajitambulisha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Rosie aka Chef Kijiko. Jamani, tunawapenda, tunaombeni sapoti zenu, sapoti zenu bila nyinyi sisi sio kitu. Jamani, tunawapenda sana, tunaomba mtusapoti, mumpigie kura Mwasi hivyo.
Kwa majina naitwa Juliet, ukipenda unaweza kuniita Bi Mzuri. Tunaomba mumpigie bosi wetu kula Mwasi Kakoso ili aweze kuchukua tuzo. Jamani, mtupigie kura, mtupigie kura. Tunawapenda sana.
Wapendwa wangu, kama kuna yoyote yule atakuwa haelewi namna ya kunipigia kura, namba yangu iko hapo chini kwa maelekezo zaidi. Nawapenda sana jamani, mashabiki zangu. Najua na mashabiki wengi sana, sijui Kenya, Uganda, Marekani, wapi, sijui wapi wapi, najua ni nchi nyingi sana mnanifuatilia. Kwa hiyo Naombeni support yenu ya kunipigia kura jamani, ili niweze kuwa mshindi. Bila nyinyi siwezi. Ingia Google, andika Kigamboni Awards, chagua msanii wako, utaandika pale Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso ndio zitakuja category tofauti tofauti.